Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuliishia katika nukta nuzulul Qur'ani ibtidaiyun wa sababiyun, na tukaona kwamba yanqasimu nuzulul Qur'an ila qismain, kwamba Qur'ani imegawika mafungu mawili. Tukaona fungu la kwanza ibtidaiyun wa kadhalika alqismu thani sababiyun, kama tulivyopita. Na leo tupo katika fawaidu maarifatu asbabi nuzul, faida za kufahamu sababu ya kuteremshwa kwa Qur'ani. Qala musannif rahimallahu ta'ala, maarifatu asbabu nuzul muhimma, kutambua sababu ya kuteremshwa Qur'ani ni jambo muhimu jiddan, tena sana. Liannaha, kwa sababu kufahamu kwa kuteremshwa aya za Qur'ani, tuaddi ila fawaidi kathirati, hupelekea kupata faida nyingi kwa Muislamu. Minha, miongoni katika faida zenye kupatikana, bayanu anna alqur'ana, kubainisha hakika Qur'ani, nazala min Allah, imetelemka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nazala min Allahi, imetelemka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika, na kwa hivyo, lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah, yusalu, anaulizwa, an shay'in, ani shay'in, kutokana na kitu, fayatawaqaf, basi anasimama, anil jawabi, kutokana na kule kumjibu mtu aliyemuuliza, ahyanan, muda mwingine, hatta yanzila alayhi alwahyi, mpaka patelemshwe itelemke juu yake wahi, kwamba ajibu, isipokuwa anasubiri wahi ushuke kwake yeye. Au yakhfa alayhi amrun waqi'un, au pakijificha juu yake jambo lililojitokeza au lililotokea, fayanzilu alwahyu mubayyinan lahu, basi inatelemka wahi kwa kumbainishia kwake yeye kile ambacho kwake kimejificha. Mithalu alawwalu, mfano wa kwanza, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wayasalunaka anir ruhi, watakuuliza wewe Muhammad kutokana na roho. Qulir ruh, waambie hiyo roho, min amri rabbi, ni jambo lenye kutoka kwa Mola wangu. Wama utitum, na wala hamkupewa kwenu nyinyi, minal ilmi, kutokana na elimu ya hiyo roho, illa qalilan, isipokuwa kidogo. Katika sura Al-Isra inapatikana. Fa fi sahihi al-Bukhari, na katika sahihi Bukhari, an Abdullah ibn Mas'udi, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, za Allah ziwe juu yake, anna rajulan min al-yahudi qala, hakika mtu mmoja miongoni katika kabila la Mayahudi alisema, ya Abal Qasim, ewe Abal Qasim, anakusudiwa hapo ni Muhammad, marruh, nini roho? Fasakata, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine, fa amsaka Nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akajizuia. Falam yarudda alaihim shay'a, na wala hakuwarejeshea jibu juu yao lolote. Faalimtu, basi nilitambua, annahu yuha ilai, hakika yeye anafunuliwa wahi juu yake. Faqumtu maqami, Basi nikasimama sehemu niliyosimama. Falamma nazala alwahyu, wakati ilipoteremka wahyi, qala, akasema, wayasalunaka anir ruhi, watakuuliza Muhammad kutokana na roho. Ndio chanzo cha kuteremka hii aya. Qulir ruh, waambie hiyo roho, min amri rabbi, ni jambo linalotoka kwa Mola wangu. Wa mithalu thani, na mfano wa pili, qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu, yaquluna, wanasema, la in raja'na ila almadinati, tukirejeshwa tukirudi katika mji wa Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-athal, atatolewa na mwenye nguvu mji wa Madina yule aliyekuwa mnyonge. Fa fi sahihi al-Bukhari, na katika hadithi ya Sahih Bukhari, anna Zaidan ibn Arkam, hakika Zaid ibn Arkam samia, alimsikia Abdullah ibn Ubay. Abdullah ibn Ubay alimsikia nini? Akiyasema haya maneno, ra'as almunafiqin, ni kiongozi wa wanafiki. Yaqulu dhalik, anasema hilo, hayo maneno kwamba tukirudi mji wa Madina wenye nguvu watamtoa nani? Watamtoa yule mtu dhalili. Ndiye ameyasema maneno hayo. Yuridu annahu a'azzu, kwamba anakusudia kwake yeye ndiyo mwenye nguvu, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi au wa ashabahu, mtume na masahaba wake, wa ashabihi itakuwa hivi, adhali ni mwenye ni yuko dhalili, yuko mnyonge. Fa akhbara Zaidun ammuhu, basi akampa habari hiyo Zaid ammahu, ami yake, bidhalika, kutokana na hilo akamwambia bwana Abdullah, nikasema hivyo. Fa akhbara bihi nabiy sallallahu alaihi wasallam, akampa kwake habari hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadaa nabiyu sallallahu alaihi wasallam, mtume akamuita Zaidan, akamuita nani? Zaid. Fa akhbarahu, akampa habari yeye, bima samia, kwa kile alichokisikia, bima samia, kwa kile alichokisikia kutoka kwa nani? Abdullah ibn Ubay. Thumma arsala ila Abdullah ibn Ubay, kisha akatuma mjumbe kwenda kwa nani? Abdullah ibn Ubay wa ashabahu, na masahaba wake au na watu wake huyo Abdullah ibn Ubay. Fahalafu ma qalu, wakakanusha yale ambayo waliyosema, bimaana wakaleta kiapo ambacho cha kukataa kwamba hawakusema. Fasaddaqahum, mtume akawasadikisha. Fasaddaqahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akawasadikisha kwa kule kuwapa kwao. Faanzala Allahu tasdiqa, basi akateremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumsadikisha Zaidan nani? Zaid, fi hadhihi alayat, katika hizi aya au katika hii aya. Fastabana amru lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, basi likawa wazi jambo hilo kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, likawa wazi kabisa. Jambo la pili, bayanu inayatullah, kubainisha malengo ya Mwenyezi Mungu aliyetakasika, birasulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume wake sala na amani ziwe juu yake, fi difai anhu, katika kumkinga huyo mtume wake. Mithalu dhalika qauluhu ta'ala, mfano wa hilo kauli yake Mwenyezi Mungu pindi aliposema, waqala alladhina kafaru, na walisema wale ambao waliokufuru, laula nuzila alayhi qur'anu jumlatan wahida, lao ingeteremshwa Qur'ani katika sentesi, katika hali moja. Kadhalika na kama hivyo, kadhalika na kama hivyo, linuthabbita bihi fuadaka, Hukuthibitisha kwa hilo moyo wako. Warattalnahu tartila, na tukakufundisha kwa hiyo Qur'ani tartila, kwa utuvu. Wakadhalika, na kama hivyo, ayati al-ifqi, aya ile ambayo ilishuka kwa niaba kuelezea masala ya ifqi. Tukisema ifqi, nadhani mtakuwa mnafahamu uongo, uzushi uliotumika kwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile tuhuma ambayo ya kuzini. Fa innaha, basi hiyo aya, difa'u an firashi Nabii sallallahu alaihi wasallam, imekuja kukinga, kuondoa kutokana na kitanda au tandiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tathiran lahu, na kumtaharisha kwake yeye, amma danasihi, yale machafu yaliyopatikana kwake, al-afakun, kwa wale ambao afakun, waovu. Tatu, bayanu inayatullah, kubainisha malengo ya Mwenyezi Mungu Taala aliyetakasika, biibadihi, kwa waja wake, fi tafriji, katika kuwafariji, fi tafriji, katika kuwafariji, kurbatihim, katika shida zao, wa izalatu, na kuondosha, ghumumihim, huzuni zao. Mithalu dhalika, mfano hilo, ayatu tayammum, aya ya kutayammum. Fa fi sahihi al-Bukhari, katika Sahih Bukhari, annahu, hakika yeye, dhaa iqda lil Aisha au dhaa iqda li Aisha, alipoteza kidani cha Aisha. Wahia, na aliyakuwa yeye Aisha, maa nabii sallallahu alaihi wasallam, yuko pamoja na mtume wa Allah, fi baadhi asfarihi, katika baadhi za safari zake. Fa aqama an-nabii sallallahu alaihi wasallam, basi akasimama mtume sallallahu alaihi wasallam, litalabihi, kwa ajili ya kutafuta kidani hicho. Wa aqama an-nasu, na watu wakasimama, ala ghairi al-mai, juu ya kuyakosa maji, walikuwa wakiyatafuta maji. Fashakau dhalika, walieleza hilo au wakashtakia hilo, ila Abi Bakar, kwa nani? Kwa Abi Bakari. Fadhukira alhadith, basi ikaelezwa hadith, wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo, fa anzala Allahu ayatul tayammumi, Mwenyezi Mungu, fa anzala Allahu ayat, fa anzala Allahu, basi akatelemsha Allah ayatat tayammumi, aya ya kutayammamu. Fatayammamu, basi wakatayammamu. Faqala, basi akasema Usaidu ibnu Khudhairi, Usaid ibn Khudhairi amesema nini? Ma hiya, lipi hilo, biawali barakatikum, la mwanzo katika baraka zenu, ya ala Abi Bakar, ewe enyi ali ukoo wa kina Abi Bakar. Wal hadithu, na hadithi fi al-Bukhari, katika Sahih Bukhari, katika Sahih Bukhari matulan, kwa urefu wake, matulan au mutawalan, kwa urefu wake. Nne, fahamu al-ayatu ala alwajhi sahihi, kufahamu aya za Mwenyezi Mungu juu ya njia au juu ya muonekano uliokuwa wa sahihi. Mithalu dhalika qauluhu ta'ala, mfano wa hilo kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, inna safa wal marwata, hakika Safa na Marwa, min sha'airillah, ni miongoni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Faman hajja albaita au itamara, yoyote mwenye kwenda hija, kufanya hija au akaanza akafanya umra, fala junaha alayhi, hapana kosa, hakuna hubaya katika hilo juu yake. Katika surati Baqara, ai makusudio yake sa'yu bainahuma, kwenda mbio kati ya Safa al-Marwa. Fa inna, basi hakika, dhahiru qaulihi ta'ala, uwazi wa kauli yake Mwenyezi Mungu, fala junaha alayhi, hapana baya, hapana makosa juu yake, Anna ghayatu amru sa'yu, hakika malengo ya sa'yu bimaana kwenda matiti kukimbia, bainahuma, kati ya Safa wal Marwa, an yakuna min qismi mubaha, ni kuwa ni sehemu fungu lililo halali. Kwanza hilo. Wa fi sahihi al-Bukhari, na katika sahihi Bukhari, an Asimi ibn Sulaiman qala, amesema saaltu Anas, nilimuuliza Anas ibn Malik, kijana wa Malik, anis safati wal Marwa, kutokana na Safa na Marwa. Qala, akasema kunna nara, tulikuwa sisi tunaona, annahuma, hakika Safa na Marwa, min amri aljahiliya, ni miongoni katika mambo ya kijahilia. Falamma kana alislam, wakati ulipokuwa Uislamu, amsakna anhuma, tulijizuia na hilo, bimaana hatukufanya, amsakna anhuma, tulijizuia na kwenda Safa na Marwa. Fa anzala Allahu ta'ala, basi akateremsha Mwenyezi Mungu kuhusiana na jambo hilo, inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika Safa na Marwa miongoni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala, ila kaulihi, mpaka alipo sema Allah subhanahu wa ta'ala, an yatawafa bihima, kwa yule kwa kufanya tawafu kati ya hizo hali mbili zote. Wa bihadha urifa, na kwa hilo pakafahamika, anna nafya junaha, hakika makatazo ya hapana ubaya, laisa almuradi bihi, sio makusudi yake kwalo, bayanu aslan, kubainisha asili au asli hukumu ya nini, ya hukumu asayu, ya kwenda matiti. Wa innama almurad, na kikapana vinginevyo makusudi yake annafyu, ni kule kukataza, taharrujihim, kule kujizuia kwao, kutoka taharrujihim, kwa kutoka kwao, biimsakihim, kwa kujizuia kwao, anhu, kufanya kitendo hicho, haithu kanu, wakati pale walipokuwa wao, yarauna annahuma, wakiona hakika viwili hivyo, baina Safa al-Marwa, min amri aljahiliya, ni miongoni katika mambo ya kijahilia. Ama al-aslu al-hukmi sa'yu, ama asili ya hukumu ya kwenda matiti mbio, faqad bayyana biqaulihi ta'ala, hakika amebainisha hilo kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, min sha'airillah, kwenda Safa na Marwa ni miongoni katika nini, alama za Allah subhanahu wa ta'ala.